Vitambulisho vya Taifa vinaendelea. Taasisi yetu ya Vitambulisho vya Taifa imefika mpaka kwenye wilaya zetu. Ingawa hatuna watumishi wa kutosha, lakini wapo ambao wanafanya shughuli zile za usajili wa awali na kupeleka zile taarifa za usajili wa awali makao makuu ili vitambulisho viweze kutengenezwa na kuletwa tena ili wananchi waweze kugawiwa. Lakini pia hawa wenzetu walioko kwenye mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, walio kwenye wilaya pia wana jukumu la kupita mpaka vijijini ili kufanya huo usajili pale inapowezekana. Lakini pia wananchi hawazuiwi kwenda kufanya hivyo kwenye wilaya katika kufanya usajili. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi kwamba kwa sasa tulikuwa tuna uzalishaji mdogo sana wa vitambulisho kwa sababu mitambo yetu ilikuwa imepata hitilafu, lakini tumefunga mitambo mipya ambayo itatoa vitambulisho kwa siku kama 140,000. Ukichanganya na vile vya zamani vitatoa vitambulisho kama 10,000 kwa siku. Tutakuwa tunaweza kutoa vitambulisho karibu elfu laki moja pengine na themanini, 180,000 kwa siku moja. Kwa kama tutatoa vitambulisho 180,000 kwa siku moja, na uhakika kwamba kwa waliojisajili tutawatoa kwa mapema, lakini hata wapya wanaoendelea kujisajili tutaweza kuwamaliza mapema sana. Zoezi la utoaji vitambulisho vya taifa baada ya kufungwa kwa mitambo hii mipya na ikaanza kufanya kazi, maana hata hivi ilikuwa iwe imeshaanza toka mwezi wa 4 tarehe 30, lakini imechelewa kutokana na mambo ya corona, ugonjwa huu wa corona, ambapo hata wale wataalamu watufungia mitambo ile walikuwa hawawezi kusafiri kutoka kwenye nchi zao kuja kwetu, na mitambo hii tumeichukua Ujerumani. Kwa hivyo Ujerumani walikuwa wamefunga anga na sisi huku tulikuwa hatuwezi kupokea ndege, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais wetu amefungua ndege ziingie na wageni waingie. Wataalamu hawa watakuja wakati wote, wakimaliza tu kutengeneza tutahakikisha tunaanza uzalishaji wa haraka sana vitambulisho, na Watanzania wakae mkao wa kusubiri vitambulisho. Kila mmoja anayestahili kupata kitambulisho ambaye umri wake unazidi miaka 18 atapata kitambulisho cha taifa. Hakuna hata mmoja atakayebaki. Na taasisi hii sio kwamba eti inafanya kazi alafu zoezi linaisha. Taasisi hii ni endelevu, ipo na itaendelea kufanya kazi hiyo maisha yake yote, kwa sababu watu wanazaliwa, wanafikia ule umri wa kuhakikisha wamepata vitambulisho, watatakiwa kupata vitambulisho. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na nitumie fursa hii ya kuongea na nyinyi hapa katika kata ya Malolo kuambia Watanzania wengine kwamba vitambulisho vya taifa tatizo linaenda kuisha mapema iwezekanavyo, na itakuwa ni historia.